Kimsingi wanasiasa ni watu ambao sisi tunaona kama vile wakati wanapoingia kwenye uchaguzi ni watu ambao wanaona kama sheria haziwahusu. Lakini maneno hayo ni maneno ambayo yanasababisha watu kuomba rushwa au kuona kwamba kumbe ni halali kutoa. Kwa hiyo tunawakanya sana wanasiasa kwamba wasiwe wanatamka maneno ambayo yanapelekea watu kuhalalisha rushwa. Tunawakanya waache hayo maneno, wapige kampeni zao za kistaarabu, omba kura, jinadi kwa sifa zako, lakini kuanza kusema kwamba wakija wapeni lakini kuleni lakini kura msiwape, huko ni kwamba unawapotosha wananchi. Kwa hiyo kimsingi ni hicho. Upo upotoshaji mkubwa sana wananchi juu ya hilo.
Na mmeshawahi
Okay. Ni kwamba mwanasiasa anayeshawishi, sisi tukipata taarifa zake yenye ushahidi uliokamilika tunamchukulia hatua. Lakini mambo haya wakati mwingine tunayasikia tu, na kama unavyojua ndugu mwandishi wa habari, ni kwamba sheria huwa inaenda na ushahidi. Sisi tunasema kwamba sheria inathibitishwa na uchunguzi, yaani uchunguzi ndio unapelekea mtu kumpeleka mahakamani, na uchunguzi lazima iwe supported na ushahidi. Sasa mara nyingi ndio maana tunaalika sana wananchi kwamba washirikiane na sisi katika kutoa ushahidi. Na nikiwaambia hata hii kesi ambayo tumepata leo, watu hao wamehukumiwa, tulikuwa na mashahidi, lakini wapo baadhi ya mashahidi walio turn hostile, tunaita hostile witness kwa lugha ya kisheria, hostile witness, kwamba ameitwa TAKUKURU, alikuwepo anajua jambo fulani linaloendelea, akahojiwa, akatoa taarifa zake chini ya kiapo, lakini mwisho wa siku nampeleka mahakamani ili akatoa ushahidi wa jambo lile aliloliona, na akaitwa TAKUKURU akaitolea maelezo kwa maandishi tena chini ya kiapo, lakini anafika mahakamani anasema hajui chochote, au anasema yeye hakuona chochote. Na mojawapo tu huyo mtu ambaye turn hostile katika hii kesi namba 2 ya mwaka 2019 ambayo leo imetolewa hukumu, tumeamua kumfungulia mashtaka. Tulimkamata pale pale alipotana hostile pale mahakamani, alipotoka tukamkamata, tukamweka mahabusu, lakini pia tunamwandalia jalada ili tumpeleke mahakamani kwa sababu pia ni kosa kisheria. Kwa hiyo watu wajue kwamba ukishaitwa ukatoa ushahidi, unatakiwa uende ukaseme yale uliyoyaona kama ulivyotoa maelezo. Kwa hiyo tunawaalika sana wanajua hili kwamba wananchi hawatupi ushirikiano. Unaweza wakuta mwanasiasa anasema neno ambalo linaashiria au linachochea rushwa kwenye majukwaa ya siasa. Lakini sasa ukienda kwa wananchi ili upate ushiriki wao, yani ushirikiane nao, wakupe ushirikiano wawe mashahidi, wanakataa.